Yo, what's good, what's amazing? Karibu sana katika kipindi chetu KINACHOTUKERA, moja kati ya kipindi ambacho kinakufanya wewe ulete dukuduku lako ili tuweze kulizungumzia. Mada tuko nayo moja tu, maproducer kutongoza wasanii wa kike. Je, ili swala ushailisikia? Kama hujailisikia, mimi leo nakupatia majibu. Leo napiga stori na wasanii wa kike kutoka hapa Mbeya Green City waweze kuzungumzia swala moja tu. Je, ni kweli wasanii wa kike wanatongoza na maproducer? Sasa ndipo nafanya jitihada moja hivi kumtafuta mwanamuziki Glove. Naona simu yake inaita bwana, simu inaita hapa, alafu tuweze kujua ni kitu gani ambacho atakizungumza. Endelea kukaa na sisi. Hii ni Docho TV. Halo, mambo vipi?
Halo. Poa.
Fresh lakini safi za kwako.
Fresh, uko poa? Salama.
Hasa nilikuwa nataka unisaidie kitu kimoja hivi. Kuna skendo kwamba producer wanawatongoza wasanii wa kike. Sasa kwako wewe ili swala unalizungumziaje, na kwa upande wako ili swala unalijibu vipi?
Okay, kwa majina yangu naitwa Glove. So ili swala mi binafsi naizungumzia kwamba ni msanii zee anajiweka. Producer siwezi kumtongoza msanii bila yeye mwenyewe, yani kumuonesha producer yani vitu vya matamanio, labda producer akamtamani, unaona. Kwa hiyo ni msanii yeye mwenyewe yani zee anajiweka, ndo producer atakavyomchukulia. Kwa hiyo yani maproducer kutongoza wasanii mimi nadhani hiyo ipo, ila mimi binafsi kwangu mimi haijawahi kunitokea. Maproducer wengi nimefanya nao kazi, tunafanya poa. Inatokea tu maproducer wote wanakuwa ni hawajawahi kunitaka kimapenzi.
Mm.
Ila yani kwa wasanii wa kike labda mimi nitakuwashauri sana sana. Yani ukiachana na muziki inabidi uwe na kazi nyingine ambayo inakuingizia kipato. Kiasi kwamba ukienda studio kurekodi inabidi uwe na angalau tu uwe na hela, unaona.
Mm.
Ukimpa hela producer hawezi akawa na nguvu ya kukuapproach kwa sababu usipokuwa na hela lazima tu atakuwa na nguvu ya kuapproach. Si anajua kabisa huna hela na hauna cha kumfanya, na hela huna na huna cha kumfanya. Kwa hiyo ukiwa na hela unakuwa na ile kiburi, ukifika pale producer anakuambia shilingi ngapi na kiasi kadhaa. Okay, sawa tufanye kazi. Unaona? Kwa hiyo pale unakuwa umeenda kikazi, ujienda labda kile kirafiki nini.
Mm. Mm.
Lakini ukienda tu zile mbele mbele, labda producer anakuambia mimi nakupigia nyimbo laki, kwambia labda mimi na 20,000, sidhani kama anaweza akaacha kukuapproach kwa sababu unakuwa tayari ushampa ile opinion kwamba yes, kumbe hana hela, hana hivi. Kwa hiyo kwanza ni muapproach ile hivyo.
Mm.
Sasa kuna wasanii wengine pia wanashinda kujiongeza, anaweza akakubali kutokana, hebu nifanyaje sasa, hebu tu nikubali ili ni hivyo. Kuna ambao wanajitambua sasa, wanatambua nafasi zao pia, wanatambua kwamba nini anakifanya, nini anataka, wapi anataka afike, ndio anakuta anaona kabisa hizo hapo ni changamoto.
Mm.
Kwa hiyo kubwa zaidi ni msanii kuwa na kazi nyingine ukiachana na muziki ambayo itaendelea kukuza muziki wake.
Mm.
Usipokuwa na kazi msanii, sidhani kama unaweza hata kufika mbali, ni kazi sana, kwa sababu ndio kuishia kutumika na producer, directors, wasanii wenzio. Kwa hiyo muhimu zaidi ni kuwa na kazi mbali na muziki ambayo itaendelea kusupport kwenye muziki wako pia hiyo kazi.
Lakini hizi skendo za kwamba maproducer wanawatongoza wasanii kwako ushaizisikia?
Nishazisikia mara kibao nani kama siwezi niseme kama wimbo tu, yani mara kibao sana.
Na labda unadhani ni kitu gani ambacho kinafanya wasanii watongozwe na maproducer?
Ni msanii mwenyewe jinsi yeye anajiweka.
Mm.
Yaani msanii unavyojiweka kwa producer ndo producer naye atakavyokuchukulia. Nadhani msanii ukijiweka kwa producer kwamba unataka mfanye kazi, mtafanya kazi. Lakini msanii ukijiweka romantic sana kwa producer, producer lazima akuache, atapita tu na wewe.
Mm.
Yeah.
Tumalize kwa neno moja la mwisho kabisa, unawaambia nini maproducer wa nyanda za juu kusini, hususani hapa nyumbani Mbeya Green City?
Tuzidi kufanya kazi nzuri. Kama kuna producer pia wanaapproach wasanii wengine wa kike na wasemi, maproducer mwache hizo tabia, hatutaki. Basi pia wasanii tafuteni kazi zingine mbali na muziki. Muziki ukiwa hapa artist huwezi ukawa unakulipa. Ila hapa ukieni muziki pia unahitaji uwekezaji, unaona. Kwa hiyo msanii jiwekeze kwenye muziki ili upate faida. Kwa hiyo uwekezaji ndio muhimu zaidi, ili hata producer mwenyewe atakapokuwa na chance ya kukuapproach. Mapenzi ya wawili mimi na wewe, usisikize wenye kelele, ilo mpenzi uelewe. Mapenzi ya wawili mimi na wewe, usisikize wenye kelele, ilo mpenzi uelewe.